Kwa hiyo Baba Mtakatifu anapofariki kama ambavyo ilivyotokea kwa Francisco, tumeshazoea sisi kwamba mtu akifariki anathibitisha kifo, tunasema daktari.
Mm.
Sisi hapana, kuna kardinali maalumu anathibitisha kifo, anaitwa Camerlengo.
Anathibitisha kifo.
Ni wazi chini ya carpet huko daktari lazima atapima, atasema huyu amefariki.
Ya, ataconfirm ile kidaktari, lakini sio kuna
Kidaktari. Lakini sasa kusema kama amefariki, kusema hawezi kusema.
eh. Ah.
Anayesema ni huyo, na kuna hatua zake, kuna ibada zake, kuna rituals zake zinafanyika. Kuna kanyundo fulani hivi kadogo anampiga nacho mara tatu kwenye utosi hapa. Taratibu kidogo, sio kwa nguvu kidogo, huku anaita jina lake la ubatizo,
Eh. Ubatizo.
Okay.
sio jina lake la upapa. Anamuita kabisa yule nani, Giorgio, maana jina lake alikuwa ni George, Giorgio, Giorgio, George, George mara tatu.
Yeah. Yeah.
Baadaye ndo anathibitisha, ndo anatangaza rasmi. Ndio maana utaona ukiangalia alikuwa ametangaza saa 4 kasorobo kwa saa
Yeah.
Yeah.
za Roma, lakini amesema amefariki saa 1:35 saa za Roma.
Yeah.
Mpaka katikati hapa ndio michakato yote inaandaliwa hiyo.
Huo mchakato. Yeah.
Kwa hiyo Camerlengo yeye, Camerlengo ni nani? Camerlengo ni kardinali. Na yeye ni nani?
Yeah.
Yeye ni mkuu na msimamizi au mwangalizi wa ile kasri ya kipapa, ile ndio Apostolic Palace. Hii ndio kuna ofisi zote, kwamba kusema kwamba ile center, yani ule Ukatoliki wote umewekwa hapo kwenye hilo jengo hilo.
Yeah.
Liko hapo kwenye sehemu ya Vatican. Tunafahamu Vatican ni kama nchi. Kwa hiyo sasa moja kuna hii inaitwa Apostolic
Yeah.
Mm.
Palace. Sasa yule mwangalizi mkuu wa ile nyumba ni huyu anaitwa Camerlengo.
Eh.
Na ndio ambaye sasa hivi yeye ndio bwana anaendelea kulishikilia kanisa akisaidiwa na makardinali wengine watatu nilieleza pale mwanzoni. Kwa hiyo baadaye kishatokea hivyo, baadaye kutakuwa na ibada maalum ya kuthibitisha. Anataka kuthibitisha hivyo sawa, katangaza.
Mm.
Lakini ifanyike ibada ya misa rasmi sasa kuthibitisha kwa kifo chake.
Mm.
Sasa baadaye taratibu zinaendelea nyingine za kuweka mwili wake huko alipofarikia. Bahati mbaya, tunajua kwamba Francisco yeye hakukaa kwenye jengo hili la hii kasri la kipapa. Yeye
Yeah.
Mm.
alikuwa anakaa kwenye, ni kama kwenye hosteli hivi.
Yeah.
Hostel inaitwa Santa Marta.
Okay.
Yeah.
Mm.
Zinazo ziko ndani ya Vatican.
Yeah.
Ni sehemu ambayo walikuwa wanafikia watu, hata makardinali wanapofanya uchaguzi wa papa ndio wanapaswa kukaa huko.
Mm.
Maana sasa hivi lazima kama kuna wageni wote wanapaswa kuondoka. Sababu inaandaliwa kwa ajili ya itafika wakati wa uchaguzi, lazima paandaliwe kuweka vitu vya kiulinzi na nini, ili kwamba mchakato utakapoanza kusiwe na influence nyingine yoyote ya watu wa nje.